Taarifa yetu kuhusiana na viongozi wa upinzani. Viongozi wa upinzani nchini wametishia kuitisha maandamano makubwa ya Wakenya kote nchini ili kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2026 2027 unatarajiwa kuwasilishwa bungeni. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wanasema kwamba mswada huo unawakandamiza Wakenya hata zaidi kulinganishwa na ule wa mwaka uliopita uliokataliwa na wananchi. Clement Masombo ana taarifa zaidi.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameongoza mashambulizi mapya ya upinzani dhidi ya serikali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026/2027, akiutaja kama mzigo mkubwa wa kiuchumi kwa Wakenya wa kawaida. Kalonzo aliyekuwa akizungumza katika kanisa la ACK St Peter's Cathedral kule Kenol, kaunti ya Murang'a, akiwa pamoja na viongozi wengine wa upinzani, alishtumu serikali kwa kuendelea kuongeza mzigo wananchi ambao wanasema wanakabiliwa na gharama ya juu ya maisha.
Our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026-2027 because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga, ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent
Kalonzo alishutumu tena serikali ya Rais William Ruto akiukosoa uongozi wa Kenya Kwanza kwa kupuuza mateso ya kiuchumi ya Wakenya.
because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent, wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce.
Hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. And I said it yesterday, Senator Nyutu.
Viongozi hao pia wamelalamikia matamshi ya katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan, wakiyataja kama ya uchochezi na yenye kueneza mgawanyiko.
Mheshimiwa JB Muturi, watoto walipoanza kushikwa mateka almaarufu abductions, mtoto wake akawa abducted. Akiwa waziri wa serikali akasema, hata kama mimi nimesaidiwa mtoto wangu akaachiliwa, lakini je, wale ambao baba zao wazazi wao hawawezi kumfikia rais, wao wakitekwa nyara watatetewa na nani?
Clement Masombo, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Lakini kabla niondoke, mtazamaji, ni